Base ni meeting point yetu. Umeelewa? So hapo ndo tuna discuss issue pia zile zetu ambazo zinatusumbua.
So mnaweza enda mshare
Of course lazima tushare ndo nipatie idea. Wewe unaona vile mimi kama niko mahali naenda mbaya, unaweza nisaidia na idea, same way mimi naweza kusaidia na idea. Umeelewa? So base inakuwa imebeba mambo mingi, ile ndio ofisi yetu. Na pale kwa base kuna viongozi, kuna wazee, sasa wale wanatuadviceigi. That is why sisi prefer kukaa base kuliko kukaa kwa nyumba. Alafu unaona pia shida ya kwenda kwa nyumba mapema. Shida ya kwenda, sisi upendea base kitu moja. Ukienda kwa nyumba mapema, unaenda kujiwekea shida. Sawa sawa. Juu pale simu ikipigwa, simu yako ikipigiwa, mama anataka kujua nani amepiga. Na of course uko na mabeste madem, uko na colleagues madem. Lazima wapige usiku juu kama kuna emergency, labda mko kazi na yeye. Umeelewa? My emergencies zinakuaga, uko na colleague madem kama kwa ma3, wacha nikwambie. Kwa ma3 inaweza kuwa huyu ni dereva wa ma3. Tunaelewana? Labda leo hajaingia job, dereva mwingine ndo ameingia job. Konkodi wake anakuanga dem. So at the end of the day lazima mbrief leo vile leo imeku. So unaona dem akikupigia simu, huyo ni colleague wako. Sasa mama akiona simu ya dem imeingia analeta shida.
Lakini kama ni colleague wako si unaweza
Sasa hiyo kushika unashika, lakini shida ni wife. Huwezi enda mtaani mapema juu ya vitu kama hizo. Ama bibi zetu wanatusumbuaga kichwa mbaya sana. Ndio maana sisi tunapenda kukaa base. Umeelewa? Alafu mkikaa pale mtaongea, mtaongea, lakini at the end of the day tena mnapata tu mmekosana. Ndio unaona hata kwa bar base saa yote imejaa kwa sababu ya boma. Boma ni moto pale, si mchezo pale.
Unaona ni kwa nini machali wapendangi kwenda home mapema?
Hebu sema.
Juu wakienda home mapema makesi.
Kesi.
Na umejua kama from example mi sina mzee, si ndio? Lakini tuseme
Hata mimi niko single hapa.
Na hata wewe hauna mzee.
tuseme huyu akona wife, si ndio? Alafu nimpigie saa 8 ya usiku, nini nataka kumwambia?
Eh, emergency gani saa 8?
Hapo lazima ujibu swali, upigiwe simu na dem kitu saa 8, saa 5. Kama uko sure hakuna kitu inaendelea katikati yako na yeye, uta receive hiyo simu, si ndio? Na ukikataa kureceive, utajibu swali. Hiyo ndio maana nasema tukienda home mapema ni makelele, hakuna kelele, kelele ni nyinyi.
Nyinyi ndo mnatuletea.
Eh.
Eh.
Na huyu dem tangu akuja hapa hajawahi sumbuliwa na machali hapa. Wengi ni wa kuweka.